Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Urusi yatangaza kupunguza zaidi usambazaji gesi kwenda nchi za Ulaya. Mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya kukutana kwa dharura kujadili mzozo wa gesi. Na Watunisia waunga mkono katiba mpya katika kura ya maoni. Habari kamili. Moscow. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi ya Gazprom imetangaza kupunguza kwa hadi asilimia 20 ya uwezo wake wa usambazaji gesi kwenda nchi za Ulaya kupitia bomba kuu, ikitaja sababu za ukarabati wa vifaa. Tangazo hilo limezidisha wasiwasi kwamba Urusi inaweza kusitisha kabisa usambazaji wa gesi wakati mataifa ya Ulaya yakijaribu kuhifadhi gesi kwa ajili ya majira ya baridi. Kulingana na Gazprom, usambazaji wa kila siku wa gesi kupitia bomba la Nord Stream 1 kwenda Ujerumani utapungua hadi mita za ujazo milioni 33 kuanzia siku ya Jumatano. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amemshutumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kucheza mchezo wa kihuni na kujaribu kudhoofisha msaada mkubwa inaopatiwa Ukraine. Wiki iliyopita bomba la Nord Stream 1 lilifunguliwa tena baada ya kuwa limefungwa kwa siku 10 za ukarabati. Brussels. Mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya watafanya mkutano maalum hii leo wa kujadili mzozo wa gesi katika msimu ujao wa baridi, wakati Urusi ikitangaza kupunguza usambazaji wake wa gesi kupitia bomba la Nord Stream 1. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema nchi za umoja huo ni lazima zionyeshe mshikamano kati yao. Von der Leyen amebainisha kuwa uchumi wa muungano huo unaweza kuyumbishwa na mzozo wa gesi katika taifa moja. Tayari tume ya Ulaya imeziomba nchi ambazo hazitegemei gesi ya Urusi kuzisaidia nchi nyingine ambazo usambazaji wake umepunguzwa. Pia tume hiyo imetoa rai kwa nchi wanachama kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15 kuanzia mwanzoni mwa Agosti hadi mwishoni mwa Machi mwaka ujao.